Are you doing this to me?
You know what? You look stunning but you cannot make me happy. I need to be happy sometimes.
What? Unamaanisha kwamba mimi sikupi furaha?
Of course, yes. Ala?
Why? Ni kipi sikutimizie wewe mwanaume?
Do you think that love is only having sex? Listen, how many times do I ask you to change seriously? Unakumbuka mara ya mwisho ni lini ulinipokea katika nyumba hii? Ukaniwekea maji ya kuoga, hadi ukaniwekea chakula. Unakumbuka? Do you remember for sure? Do you remember? So, what do you expect?
Mume wangu, unataka kuniletea mwanamke mwingine?
Why not? My dear, wanaume tunapitia changamoto mingi kwenye harakati za kutafuta maisha. Tunatamani tunaporudi nyumbani tupate furaha, tupate amani, tupembelezwe na sisi angalau tuweze kufresh mind. Lakini nikitoka kazini kila siku nakupata uko busy kucheza simu, haujui nimekula saa ngapi, haujui kama nina hamu au sina. I need someone who can take good care of me.
Babe, naomba nisamehe mimi. Ni kweli nimekukosea mume wangu. Nakupenda. Naomba usinichiti please.
Una uhakika na unachokinena?
Lakini umenifokea sana mpaka najihisi vibaya.
Nahitaji utimize mahitaji ya moyo wangu. Yote mtu anayekupenda lazima awe na uchungu na wewe. Si ya kwamba napenda kukupokea, lakini nahitaji mwanamke bora katika maisha yangu. Mwanaume anaweza ridhika kuwa na mwanamke mmoja tu iwapo atakubali kuwa mtiifu, kevu na kutimiza wajibu wake. Mi nakupenda. Sitarudia tena kufokea. I promise. I'm sorry. Lakini niahidi ya kwamba hautarudia tena.
Naahidi nitabadilika, ila na wewe ukome kunifokea.
What? Nikome? Au mimi ndio sijasikia vizuri, umesemaje?
Jamani, kwani hii si ni neno la kawaida tu?
Unawezaje kumwambia mwanaume wako kuwa ukome?
Oh, kusema tena ukome ishakuwa kesi ingine, si ndio?
Za kuingia.
Mlango uko wazi.
Najua nimekosea na umenikasirikia. Ila sikumaanisha kuongea hayo. Yalinitoka tu. Siku zote unasema hasira hasara. Na leo ndo nimeona madhara yake.
Si hasira tu, mdomo hukata shingo bila panga, na maneno yako yamenikata rohoni kwa hakika. Inamaanisha jinsi gani uniheshimu wala sina thamani kwako.
Sikujua kwamba ingekuguza hivi. Nilihisi yani labda unatania.
Utani? Mimi nitanie kuhusu ndoa yangu? My dear, ndoa bila amani ni kama chai bila sukari. Maji yatakuwa tu ya moto lakini hayana ladha.
Sasa nifanye nini ili uone mabadiliko? Niko tayari kusikiza bila kubisha.
Okay, mwanamke ukitaka kuboresha ndoa yako, kuna vitu muhimu sana ya kuzingatia. Cha kwanza kabisa ni kutii. Labda nikwambie, duniani nzima hakuna mwanaume yoyote anaweza kubali kuishi na mwanamke mwenye kiburi, hata kama wewe ni mzuri kama malaika. Lakini kama una kiburi, hauwezi kudumu katika ndoa yako. Lakini kitu cha pili, uwe mnyenyekevu na mpole.
Lakini si mimi ninavyo hivyo vyote. Kasoro leo tu ndo nimekukosea bahati mbaya.
Ehe, kasoro yako ndio kiini cha ndoa. Hakuna mwanaume anaweza kukubali kuishi na wewe.
Unamaanisha nini? Mimi nina kasoro gani mpaka unasema hivyo?
Miezi 3 sasa imepita toka uliporudi kutoka masomoni. Lakini cha ajabu inachoshangaza ni hutaki nikushike, hautaki kunipa haki yangu. Alafu sasa ni kama ufikirii au wazi. Jamani, hata ujiongezi. Huwezi kujiuliza hata mume wangu anaishiji?
Mume wangu, ni swala la muda tu. Kila kitu ikiwa sawa, takupa haki yako.
Lakini haki yangu mbona unipe kwa masharti? Nini inaendelea?
Hata nikikwambia huwezi kunielewa. Ila ujue nakupenda sana. Na sipo tayari kukuacha.
Hivi unajua kuwa ndoa bila tendo la ndoa si ndoa?
Najua. Ndio maanake nimekuomba mume wangu nivumilie katika kipindi kifupi.
Okay, nikuulize.
Naomba uniulize ndiyo.
Unaweza kukaa mwezi mzima bila kula na bado ukaendelea kuwa hai?
Hapana.
Sasa iko hivi, tendo la ndoa kwa mwanaume ni kama chakula ambacho anafaa kukipata kwa wakati, tena bila masharti.
Lakini si nimekuomba univumilie.
Ni kipi usichokielewa hapa? Muda ukifika nitakupa haki yako.
Anza kunifokea sasa.
Mume wangu, kukaa mbali na wewe haimaanishi ni kiburi. Hapana, bali ni pressure tu za nje. Sikutaka kuleta mzigo ndani.
Maneno yako yanabeba ujumbe ambao hauelezeki. Mimi binafsi sijaelewa. Unaweza kuniambia unamaanisha nini?
Nimekukosea sana mume wangu, lakini naomba ugomvi wa leo ikawa mbegu ya chuki kesho.
Tell me what is going on.
Nitakwambia ila sio kwa sasa. Unaenda wapi sasa?
Kutafuta mwanamke mwingine ambaye atatimiza wajibu wako.